Baba, tuko tayari kwa ajili ya kula na kushiba mezani kwako siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu uje kuwa mwalimu siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Leo nitafundisha na ninaomba usikivu wako wa hali ya juu sana, na sitakimbia, nitaenda kidogo kidogo sana. Leo sitahubiri, leo nitafundisha. Na hakikisha una kitu cha kuandika, kwa sababu kitu cha leo nitakachokwenda kukufundisha kitakusaidia kwenye maisha yako yote sana. Tunaendelea na siku ya kukumbukwa sehemu ya pili. Na kukumbukwa kwa leo ni tofauti na unavyodhani unakumbukwa. Wengi tumezoea Mungu akikukumbuka kuwe kuna ishara fulani hivi au uwe kwenye mazingira fulani. Leo kuna siri Mungu anaenda kuziachia kwetu. Kwenye kila hatua utakayokuwa unapiga kwenye maisha yako, hautaiacha ipite kikawaida, kwa sababu ni Mungu atakuwa anazungumza na wewe kwenye namna nyingine. Kwa hiyo aidha atakuja mtu kwenye maisha yako hautamchukulia wa kawaida. Aidha utapanda daradala hautaipanda kawaida. Aidha umepanda bajaji hautapanda kikawaida, kwa sababu utakuwa makini sana kuangalia hapa Mungu anazungumza na mimi. Unajua tumezoea Mungu kuzungumza na sisi ni kwenye maombi tu au ukiwa umefunga, si ndio? Lazima asema naenda kumtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu yuko wapi? Unamtafuta Mungu kwani amejificha? Yupo. Ila ni uelewa wako bado ni mdogo kuweza kujua Mungu yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo naomba usikivu wako. Wangapi mmekaa na marafiki zenu? Mmekaa nao karibu. Sijui uhame sababu atakudisturb. Una mudu eh? Kama una mudu mwache naye. Bwana Yesu asifiwe. Andika siku ya kukumbukwa sehemu ya pili. Nifungulie kitabu cha Yeremia mlango wa 25 mstari wa 11 mpaka 13. Yeremia, Jeremiah. For those who have gone to school, for those who knows how to speak English, for those who have gone to international school. Watoto waliosoma shule za English medium wanatutesaga.
25.
Yeremia 25:11 to 13.
Yeremia 25:11. Na nchi yote hii pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, naye mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele.
13.
Nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam, yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki aliyotabiri Yeremia juu ya mataifa haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii Yeremia anatoa unabii juu ya taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli lilimwasi Mungu. Na katika maelekezo ambayo anayatoa, anaongea Yeremia, lakini sio Yeremia anayeongea, ni Mungu kupitia kinywa cha nani? Cha Yeremia.
Kwa sababu ukisoma katika ule mlango wa kwanza wa Yeremia mstari wa 4 na 5 anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na tunaamini nabii yoyote ni mtu anayeongea kwa niaba ya Mungu. Nabii yoyote tunaamini ni mtu ambaye Mungu amemchagua na kuweka neno lake katika kinywa chake. Kuongea sio vitu vyake, ila kuongea kitu cha nani? Cha Mungu. Ndio maana kuna sema anasema heshimu manabii naye utafanikiwa. Kuna sehemu nyingine anasema usitweze unabii, usiudharau unabii, kwa sababu nabii husimama kwa niaba ya Mungu. Sasa katika manabii kuna aina mbili au tatu. Wako wanaosema neno la Mungu, wako wanaosema neno la shetani, na wako wanaosema neno lao mwenyewe. Na muda mwingine ni mtu ni nabii wa Mungu kabisa, lakini kuna muda anaweza asiliseme neno la Mungu. Kuna kipindi Mungu alikuwa anataka kumpiga mfalme mmoja wa Israeli. Mungu akawa anatafuta njia ya kumpiga yule mfalme. Shetani akasema mimi nina njia. Akamwambia njia gani? Akasema nitaingia katika manabii wake, manabii wa lile taifa, alafu nitawapa neno la uongo wamtabirie mfalme. Kwa hiyo kumtabiria mfalme lile neno la uongo halisababishi wawe manabii wa uongo. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Inawezekana ni nabii wa Mungu lakini hakusema sawa sawa, haimaanishi ni nabii wa uongo. Ili mtu awe muongo sio anachokisema, ila nia ya ndani aliyokuwa nayo. Sijui kama naeleweka. Mtu kuwa alivyo sio kile anachokitenda, ila nia yake ya ndani alionayo. Mtu anaweza akakosea lakini sio muongo. Nia yake ya ndani ni mtu mwema sana. Mtu anaweza akakukopa leo akakwambia nitakulipa kesho, na kesho asiweze kukulipa. Huyo sio mwizi, ila ameshindwa kupata, ila nia yake ya ndani ni kukulipa. Lakini mwizi anaweza akaja kuchukua hela yako na anajua kabisa hakurudishi, na sio kwamba hana hela za kukurudishia, ila nia yake ya ndani ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akupe na wewe ufahamu. Mtu yoyote au nabii anapoongea uweze kujua hili neno la kwake, la Mungu ama la adui. Sasa hapo inahitaji mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na roho ya kutambua, discerning spirit, ni rahisi sana ukadanganywa. Lakini ukiwa nayo, hata kama mazingira hayalisapoti hilo neno, utaliamini hili ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kule. Biblia inasema Yeremia akaanza kutabiri juu ya nchi, na waliutweza unabii wa Yeremia, waliudharau unabii wa Yeremia, hawakumsikiliza Yeremia. Kuna muda Yeremia alikamatwa akawekwa chini kwenye shimo lenye matope, akafukiwa. Aliteswa Yeremia kwa sababu ya kuongea ukweli wa Mungu. Lakini kuteswa kwake hakukusababisha asiliseme neno la Mungu ambalo ameambiwa aliseme. Hapa nasema hii nchi mnayoiona yote itakuwa ukiwa. Kuwa ukiwa, kila kitu kitaharibiwa. Mnaona mna mashamba yataharibiwa, mnaona mna magorofa yataharibiwa, mnaona mna watoto wataharibiwa. Itakuwa tupu nchi. Alafu anasema itakuwa kitu cha kushangaza, kwa sababu aliyekuja mwaka jana na atakayekuja mwaka huu ataona ni vitu viwili tofauti kwa uharibifu ambao unaenda kutokea katika nchi ya Israeli. Anasema nayo mataifa haya, maana yake Yuda na Israeli, wanasema watamtumikia mfalme wa Babeli Miaka 70. Yeremia anasema mbali na ukiwa utakaoachwa, lakini ninyi wote mtachukuliwa mateka. Sema mateka. Na mtakuwa chini ya mfalme wa Babeli anaitwa Nebukadreza. Wote mtaenda uhamishoni. Huyu ni Yeremia anaongea. Ukimwangalia Yeremia unaweza ukamdharau Yeremia, lakini analisema neno la Mungu. Ujue kuwa na uwezo wa kumtofautisha Godfrey na kumtofautisha Pastor Godfrey. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na namna kumtofautisha Yeremia na kumtofautisha Nabii Yeremia, kwa sababu ni mtu yule yule lakini ana nafasi tofauti. Leo asubuhi nimecheka sana. Mke wangu alikuwa anamwambia mdogo wangu shemeji yake. Not leo, tumeingia ofisini. Kwa hiyo unajua mtu na kakake, inaitwa G. G, nipe iko. Akamwambia wewe, tunapokuja ofisini huyu sio G, huyu ni mchungaji. Sasa akawa anamwangalia, huyu mimi ni kaka yangu. Naye akasema na mimi huyu ni mume wangu. Lakini hapa sio mume wangu. Hapa ni baba mchungaji. Ni mtu yule yule. Tunapokuwa nyumbani ni mume wangu, lakini tunapokuwa hapa ni mchungaji. Kwa hiyo ukiwa nyumbani ni kaka yako, akiwa hapa ni nani? Ni mchungaji. Na ukiweza kutofautisha mtu kwa nafasi yake, kuna neema ambayo unaipokea ndani yako ya kuweza kukusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote ambaye uko naye, jua kumtofautisha kutokana na nafasi yake. Ukienda ofisini, hata kama ni mume wako, yule sio mume wako, yule ni boss katika ofisi. Ukienda muheshimu kama boss. Hata ukiwa na rafiki yako ana cheo gani, kwenye nafasi yake kiheshimu cheo chake. Usilete mazoea ya nyumbani ukayaleta wapi? Ofisini. Ni kama utoe ubosi wako upeleke nyumbani, kwamba mimi kule ni CEO bwana, mimi kule ni bosi, alafu kauleta ubosi kwa mke wako, atakwambia we, hapa ni nyumbani, wewe ni nani? Ni mume. Au mama, ulete ubosi wako ofisini kwa baba, kwa mume wako nyumbani, atakwambia ubosi wako umeishia pale mlangoni, hapa wewe ni mke, utaosha vyombo. Hello? Biblia inasema Yeremia anaongea, anawaambia Babeli iko tayari imeandaliwa kwa ajili yenu. Yaani cha kufanya sasa hivi, jiandaeni kuwa watumwa. Achaneni na kutafuta kazi. Achaneni na kutafuta mke uoe. Achana na masuala ya kujenga. Achana na masuala ya kutaka kuwekeza. Unaenda utumwani, jiandae kuwa mtumwa. Badilisha mindset yako ya kusema mimi ni mtawala. Sasa hivi unaenda kuwa mtumwa, kwa sababu neno la Bwana ndivyo lilivyosema na ndivyo litakavyotokea. Kuna majira yanakuja kwako, jiandae kuendana na hayo majira mapya. Usijichukulia wajana kwenye majira mapya, kuna point utamiss. Na anasema hivi, mtamtumikia mfalme wa Babeli. Maana yake usimamizi wenu, kula kwako, kunywa kwako, kuvaa kwako, hata kuabudu kwako, atakayekuwa anakuamulia ni mfalme wa Babeli. Kama unataka kusurvive na haya maisha, tii neno la Babeli, sio neno la Israeli. Usilitii tena neno la nabii yoyote, kwa sababu ufalme umenyang'anywa kwao, amepewa Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu anakuingiza kwenye situation fulani, submit kwenye hiyo situation. Hapo sio nguvu zako, hapo ni neno la Bwana liweze kutimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo yeyote ambaye alitii neno la Yeremia alipona maisha yake, na yupo ambaye alikaidi neno la Yeremia aliuawa.
Ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Na ukisoma hapo hapo kwenye milango, mistari ya juu, Mungu anamuita mfalme Nebukadneza kama mtumishi wake, kwa sababu anaenda kuwapa watoto wake. Anachukua watoto wake anawakabidhi kwa mtu wa mataifa, alafu yule mtu wa mataifa anamuita mtumishi wake ambaye mtu anaabudu miungu mingine. Tofautisha mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu. Mtu yoyote duniani anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sio mtoto wa Mungu. Sio kama naeleweka. Kuna sehemu anasema msipo nisifu ninyi nitainua mawe ya nisifu. Haimaanishi mawe ni watoto wa Mungu, ila kwa wakati ule mawe yatamtumikia Mungu. Mungu akimaliza kuyatumia mawe anayarudisha kwenye sehemu yake, anaendelea na vitu vyake. Nebukadneza anakuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna assignment ya Mungu, Mungu amemkabidhi. Manake tunaweza tukawa wengi tukatumiwa na Mungu, haimaanishi wewe ni mtoto wa Mungu. Sijui kama naeleweka hili. Sikiza, usitishwe na miujiza, usitishwe na ishara, usitishwe na mtu anakuambia ni mtumishi wa Mungu. Yeyote anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sio kila mtu atakuwa mtoto wa Mungu. Kuwa mtoto wa Mungu una DNA ya Mungu, unafuata taratibu za Mungu, unafuata kile Mungu anakuambia. Lakini Mungu anaweza akamtumia yoyote akafanya miujiza ambayo haijawahi kutokea. Ukisoma wakati wanatoka wana Israeli Misri, kuna mchawi mmoja anaitwa Balaam. Mungu alimtumia Balaam, alitumia kinywa cha Balaam, si ndio? Balaam wa kulaani akaanza kuwabariki watoto wa nani? Wa Mungu. Akaanza kutabiri mazuri juu ya watoto wa Mungu, lakini Balaam ni mchawi. Lakini kwa kipindi kile Mungu anamtumia kama mtumishi wake ili kuwaokoa watoto wake. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafanya wonders, akafanya miracles, lakini sio mtoto wa Mungu, ila ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Hello? Tuendelee. Biblia anasema mstari wa 12, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia. Anasema anatabiri, baada ya miaka 70 nitamwadhibu mfalme wa Babeli na lile taifa, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Anasema ikifika miaka 70 kuna ishara zitaanza kutokea kwamba nyinyi katika kukaa kwenye utumwa muda wenu umefika mwisho. Kitu cha kwanza Mungu anasema nitamwadhibu, nitampiga mfalme wa Babeli. Kwa nini anasema nitampiga mfalme wa Babeli? Kwa sababu kuna nguvu inayosababisha iwatawale nyinyi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi Mungu lazima nidili na ufalme ambao uko juu yenu, ni uondoe kwanza. Nikishauondoa ufalme wa Babeli, anasema nitawapiga kwa sababu ya uovu wao. Nitaona sababu ya kuwapiga Babeli. Lakini sio kwamba siku nyingine Mungu alikuwa hauoni uovu wao. Ni kwa sababu Mungu anafungwa na neno lake. Alisema miaka 70. Kwa hiyo nitakukumbuka Israel baada ya miaka 70. Yaani hata uombe vipi hautoki kwenye hii situation mpaka umemaliza kifungo chako cha miaka 70. Sio kama naeleweka. Kuna situation unaweza ukawepo. Kuna sehemu unaweza ukawa unapitia. Muda mwingine kuna ugonjwa unaweza ukawa nao. Muda mwingine unaweza ukawa hauna kazi. Muda mwingine unaweza ukawa unatafuta ndoa. Muda mwingine unaweza ukawa unatafuta mtoto. Katika ulimwengu wa roho kuna kifungo ambacho kipo, na hiko kifungo hakisubiri maombi ufunguliwe, kinasubiria muda na wakati ufike ili uweze kufunguliwa. Kwa hiyo mtu anayejua unabii uliotolewa hatohangaika sana na kuomba toba, kuomba rehema, kutafuta mimi nina mzimu, mimi nina pepo. Atajua nipo katika mpito, ninatakiwa nikae katika huu mpito, ninyenyekee. Alafu muda wangu ukifika, sio mimi nitakayetoka, Mungu mwenyewe atatoa falme ambazo ziko juu yangu, nguvu za giza ambazo zimenishikilia, Mungu atazitoa mwenyewe, kwa sababu muda wangu umefika wa mimi kukumbukwa.
Sasa wachungaji, hakuna kitu kigumu tunapata nacho shida. Mtu anakuja kwako, unajua kabisa huyu yupo kwenye mpito, yuko Babeli. Muda wako akifungwa hujaisha, lakini anataka muujiza utokee sasa hivi. Sasa unaomba kila aina maombi, lakini Mungu amekaa kimya. Muda mwingine mnatugombanisha tu na Mungu. Mungu amekupa miaka 7, wewe unataka muujiza utokee ndani ya mwaka mmoja. Tunagombana na Mungu kwa sababu tunataka tuvunje protocol za Mungu. Mungu ni wa nyakati na majira. Akisema subiri miaka 10, subiri miaka 10. Akisema subiri miaka 20, subiri miaka 20. Tuendelee. Bibi yangu ananiambia mstari wa 13 anasema, nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyonena juu yake, naam yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki. Piga mstari kitabu hiki. Anasema aliyotabiri Yeremia juu ya mataifa haya yote. Yeremia baada ya kutabiri, Yeremia akayaandika maneno ya utabiri katika kitabu. Alafu Yeremia akakichukua kile kitabu akakiweka hekaluni. Akasema yote yaliyoandikwa humu yatakuja kutokea. Maana yake ukitaka kujua nini kinaendelea, ukakitafute kile kitabu usome. Sikiza, Yeremia hakutoa kopi ya vitabu. Yeremia aliandika kitabu kimoja tu. Yeremia angekuwepo sasa hivi, maana yake alichokuwa anakisema kingeenda kwenye social media zote, kila mtu duniani anakiona. Kipindi kile aliandika kwenye karatasi. Biblia anasema hivi, anasema yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki aliyoyatabiri Yeremia juu ya mataifa haya yote. Follow me. Yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo kuna kitu Yeremia amekiandika kinachohusu hatima ya nchi, utumwa wa nchi na ukombozi wa nchi. Lakini hakusema tu, ameufunga kwenye kitabu kimoja. Na hiko kitabu hakipatikani kila sehemu. Kuna sehemu maalum hekaluni kimewekwa. Kwa hiyo ikifika miaka 70 inaweza ikapita, kwa sababu ule unabii hakuna mtu anayejua baada ya miaka 70. Ngoja niulize, watu ambao walikuaga miaka 70 nyuma sasa hivi wapo? Hawapo, si ndio? Tunajuaga miaka 70 Tanzania kulikuwa kuna kitu gani? Unaweza ukajua kwenu miaka 70 nyuma kwenye babu wa babu yako kulikuwa kuna kitu gani? Manake hakuna kumbukumbu yoyote. Manake inawezekana kwenu babu yako ameficha goldi kijijini kwenu kwa ajili ya uzao huu, lakini wewe hujui. Inawezekana babako kuna mali anazo babu wa babu yako wa miaka 70 nyuma, lakini kwa sababu hakuna record sehemu, wewe unaishi katika maisha ya kimaskini, lakini babu yako aliacha utajiri wa vizazi na vizazi. Kwa sababu hakuna nini? Hakuna record yoyote. Kwa hiyo kuwa maskini au kutokutembea kwenye baraka za babu yako sio kosa lako wewe, ila ni kosa la wewe kutokujua taarifa zake. Hello. Kwa hiyo ikifika miaka 70, kama hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akatafuta hiki kitabu, Israel wataendelea kuwa utumwani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu ana sehemu yake na mwanadamu ana sehemu yake. Mungu hawezi kukuletea chakula mdomoni ule, ila Mungu atakunyeshea mvua ukalime upate viazi. Mungu hatakutafutia kazi, ila Mungu ataweka msukumo ndani ya mtu kutangaza kazi kwenye kitu ambacho wewe umekisomea. Kwa hiyo kikitangazwa hujaenda kuapply, sio kosa la Mungu, ni kosa la wewe kutokuwa na taarifa ya kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Mvua ikanyesha na ukalala njaa ukakosa chakula, sio ukamwombe Mungu akupe chakula. Mungu atasema nilikuletea mvua ili uweze kupata mazao, upate chakula, lakini ulishindwa kuelewa majira na nyakati. Ulishindwa kunielewa mimi Mungu namna ninavyoongea na wewe. Kwa hiyo Yeremia Yote aliyoyaongea yamefichwa baada ya miaka 70. Kile kitabu hakina maana ukisoma ndani ya mwaka wa 10. Kile kitabu hakina maana ukisoma ndani ya mwaka 20. Ila kile kitabu kina maana baada ya miaka 70, kina maana kubwa sana, ili uweze kupata ufunguo. Kwa hiyo muda ukaenda, miaka ikaenda, kizazi kikapita cha Yeremia, wakaja wengine. Miaka 70 mbele, muda umefika, Israeli hana taarifa kama muda wangu wa kukumbukwa umefika. Inawezekana wapo wazee ambao walikuwepo kipindi cha Yeremia anatoa hili neno, na wao wakafika miaka 70 wakaendelea kumwomba Mungu. Mungu, ulisema baada ya miaka 70 utatutoa, mbona ututoi? Wanachokisubiria waone malaika wakishuka kupigana na Babeli ili wachukuliwe, watolewe. Ujue ukimwomba Mungu usikae hapo hapo kwamba Mungu ataleta malaika zake. Kama unafanya kazi, nenda kafanye kazi kama kawaida. Kama ni mkulima, nenda kalime kama kawaida, kwa sababu Mungu hujibu kupitia mazingira yako na ufahamu wako. Mungu hawezi kukujibu mbali na ufahamu wako. Halo? Ufahamu wako unaweza ukakulimit namna ambavyo unaongea na Mungu. Ufahamu wako, uelewa wako. Kwa hiyo uhuru wako kwenye mambo ya kiroho inategemea sana na ufahamu wako kwenye mambo ya kiroho. Ukiwa mtoto, Mungu ataongea nawe katika lugha ya watoto. Ukiwa kijana, Mungu ataongea nawe katika lugha ya kijana. Ukiwa mzee, Mungu ataongea nawe katika lugha ya kizee. Kwa sababu ni ngumu lugha ya mtoto ukampa mtu mzima, na ni ngumu lugha ya mtu mzima ukampa mtoto. Kwa hiyo uelewa wako na ufahamu wako wa mambo ya kiroho ndivyo ambavyo Mungu ataongea na wewe. Biblia inasema ikafika muda wamekaa utumwani na miaka 70 imefika, halafu hakuna mtu ambaye anajua kwamba muda umefika. Kuna kitu kikatokea. Nifungulie Danieli 9:2. Danieli 9:2.
Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
Sikiliza. Baada ya muda anatokea Daniel. Daniel anaona wamekaa muda mrefu, alafu ufalme umebadilishwa. Ufalme wa Babeli ukaanguka, zikatokea falme mbili, Wamedi na Waajemi. Tunasoma Biblia jamani. Ufalme wa Babeli ulianguka. Ufalme wa Wamedi akatokea mfalme anaitwa nani? Dario. Na ufalme wa Uajemi akatokea mfalme anaitwa nani? Koresh. Sema Dario, mfalme wa Medi. Koresh, mfalme wa Uajemi. Kwa hiyo kutoka Babeli kukatokea falme mbili, Wamedi na Waajemi, lakini wote wako Babeli. Biblia inasema Daniel katika mwaka wa kwanza wa kuongoza mfalme Dario, ukisoma ule mstari wa kwanza, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Dario, mimi Danieli, sikiliza, anasema mimi, hasemi sisi. Danieli anasema mimi peke yangu Danieli, mimi.
Peke yangu Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu. Fuatilia kwa makini. Kwa kuvisoma vitabu, sio kwa kukesha na kuomba, sio kwa kufunga, sio kwa kwenda kanisani, sio kwa kuwasaidia watu. Kwa kurudi shule, kwa kurudi tena shule, kwa kurudi shule niliyokuwa nakataa. Niliporudi shule na kuamua kusoma, kuna kitabu kimoja nikakiona katika kusoma vitabu vingi. Na hiko kitabu kina uhuru wetu sisi Israeli. Lakini hakuna Mwisraeli ambaye ana access ya kukipata hiko kitabu. Ila mimi Daniel, kwa sababu ya kusoma kwangu, Israeli nzima inanitegemea mimi nimeelewa nini katika kusoma hiki kitabu. Daniel asemi sisi, anasema mimi. Kwa hiyo hivi, kama Dario anataka hawa watu waendelee kukaa utumwani, hahitaji kushindana na Israeli nzima. Kuna kitu kimoja tu anatakiwa kufanya, achome kile kitabu. Akichoma kile kitabu, hakuna Muisraeli atakayepata access ya kujua tunatakiwa tufanye nini baada ya miaka 70. Kwa sababu ukipata taarifa, information, detail za nini kipo, ni rahisi unapoenda kwa Mungu na hoja ya namna hiyo. Maana yake ili waendelee kuwa watumwa ni wapotezee namna ya kuongea na Mungu wao. Ukimwona mwenzako anasinzia mgonge. Yaani leo sihubiri, leo nafanya nini? Na haya ninayokufundisha leo yana maana kubwa sana. Usilale. Unajua kwenye kuhubiri tunabadilishaga gia, eh? Unapiga injili ile mtu anaisikia inaingia kwenye mifupa. Leo haingii kwenye mifupa, leo inaingia kwenye akili. Kwa hiyo nisikilize. Kwa hiyo Dario kama atashindwa kukiharibu kitabu, anatakiwa amkamate Daniel, amzuie Daniel asikisome kile kitabu. Inabidi azuie Daniel katika utafiti wake asije akajua taarifa yake inayotakiwa kuwepo ndani ya miaka 70. Kwa hiyo amzuie Daniel asiingie kwenye kusoma, ila Daniel akacheze mpira. Daniel asiingie library kusoma, Daniel asirudi shule, ila Daniel akashike kamera. Kwa sababu huko hatokutana na maarifa ambayo yapo kuhusu yeye na taifa lake. Kwa hiyo the only way ya Israeli kutoka, kuna kitabu lazima wakitafute. Biblia inasema hivi, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Asikiliza, anasema kwa kusoma, kwa kusoma, kwa kusoma vitabu. Manake kwenda kwake kusoma Daniel hakukuwa kwa ajili ya faida yake, lakini Mungu alimtengenezea Daniel njia ili arudi kusoma, kwa sababu katika kusoma kuna majibu yake, lakini majibu yake hayapo katika kuomba. Yaani majibu ya nchi kwa ajili ya ukombozi hayapo katika kufunga, hayapo kwa nabii, yapo kwenye daftari lililofichwa. Yaani Mungu anaweza akaongea na wewe sio kwenye njia ambayo tumezizoea katika makanisa yetu. Una muda mwingine unaweza kuwa hapa kanisani alafu Mungu akakwambia no, toka nenda kaangalie mpira pale uwanjani. Ndugu yangu, usiikatae hiyo sauti. Kwa sababu Mungu anapokupeleka kuangalia mpira, kuna mtu Mungu amemwandaa ukutane naye. Alafu huyo mtu ana majibu yako. Kuna muda mwingine unashangaa unatamani kwenda kuangalia movie. Sisi tumezoea kule movie dhambi, eh? Si ndio? Eh?
Leo nawafundisheni namna ya kudetect vitu vya kiroho. Sikiza. Daniel ni muombaji. Daniel ni nabii. Anaambiwa rudi library, kasome vitabu, acha kuomba. Alafu anatii. Anaenda kufanya nini? Katika kusoma anakutana na uhuru wa kwao upo kwenye kusoma kwake. Muda mwingine Mungu anaweza akakwambia leo usiende reality kusali, ila nenda kanisa fulani kasali. Usiseme hivi mchungaji atanielewaje? Nenda kule kwa sababu kuna ujumbe wako wa wewe kupata breakthrough umeachiliwa kule. Sijui kama naeleweka. Muda mwingine Mungu anaweza kukuambia leo nataka utembee, usipande gari wala usiendeshe daladala. Usiendeshe nini? Hivi daladala zinaendeshwa? Usiendeshe gari, ila leo tembea. Ukimjua Mungu anavyoongea, kila sauti inayokuja ndani yako utaisikiliza. Katika kutembea kwako kuna ajali Mungu alikuwa anakuepushia na gari lako. Muda mwingine Mungu anaweza kukwambia nenda saluni. Lakini unamwambia Mungu nimetoka kunyoa jana, anakwambia nenda saluni. Wewe nenda saluni. Kwa sababu katika kwenda kwako saluni kuna kitu kitatokea saluni ambacho kitakusogeza hatua nyingine. Sasa ukiklemu kwamba Mungu ni lazima nirudi leo usiku nisali masaa 6 ndiye Mungu aongee na mimi, sikiliza ndugu yangu, uta miss divine appointment ya Mungu kwenye maisha yako. Yeremia miaka 70 nyuma ameficha unabii alafu akauweka kwenye library na vitabu vikaondolewa kutoka Israeli vikapelekwa Babeli. Kwa hiyo ingetokea Daniel akakataa kwenda Babeli, akakataa kwenda utumwani, hata kama Daniel angekuwa na akili vipi, asingeona siri iliyofichwa ambayo iko Babeli. Kuna sehemu Mungu anaweza akakuondoa sio kwa kupenda kwako, ila anakuondoa kwa sababu kule anakokupeleka kuna divine favor yako imefichwa kule. Mungu anaweza akakuondoa Dar es Salaam akakuleta Dodoma, lakini ndipo Dodoma Mungu anapotaka uchanue kwenye maisha yako. Mungu anaweza akakutoa Dodoma ukaenda Singida. Usikatae kwa sababu Singida sio mazingira ambayo umekulia na unayoyajua. Kama ni Mungu ameongea na wewe, ndiyo Babeli yako, kuna kitabu chako cha mafanikio kiko kule. Ukitii ukaenda, kuna siri utaziona. Sikiza, kile kitabu Biblia inasema Nebukadreza akachukua vyombo vyote vya hekaluni, vyote, kila kitu akavipeleka Babeli. Mpaka kile kitabu alikipeleka Babeli. Kwa hiyo kitabu hakipo kwa mtu mwingine, kipo kwenye jumba la mfalme. Kwa hiyo sio kila mtu atapata access ya kwenda kukitafuta kile kitabu. Ni wale tu ambao watakuwa karibu na mfalme wa Babeli ndio watapata access ya kupata kile kitabu. Ngoja nikwambie. Inawezekana Israeli walibaki manabii, lakini wale manabii hata kuomba kwao vipi hawawezi kufunuliwa hii siri. Hata kama watafunuliwa hii siri, wanakipataje kile kitabu? Manake aliyetii akaenda kwenye utumwa, aliyetii akaingia utumwani, aliyetii akaingia katika hiyo situation, katika mateso hayo hayo. Kwa sababu Daniel alipelekwa kwenye tundu la simba, si ndio? Kina Meshaki wakapelekwa kwenye moto. Katika moto huo huo, katika matundu hayo hayo ya simba, katika kupambana na wadudu hao hao, bado kuna majibu yao yapo hapo hapo. Mungu hawaokoi na kuwarudisha Israeli. Mungu anawaokoa kwenye moto, alafu anawabakisha bado chini ya mfalme wa Babeli. Kwa sababu Mungu haoni majibu yao yakiwa Israeli. Mungu anaona majibu yao yakiwa Babeli. Mungu haoni majibu yako yakiwa sehemu nyingine. Kwenye shida hiyo hiyo, Mungu anataka uweze kuona kitu ambacho kimefichwa katika shida hiyo hiyo. Ukisoma Biblia inasema miaka 70. Miaka 70. Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu, kwa kurudi shule, niliweza kujua siri ambazo zimefichwa za mimi kuhusu uhuru wetu, Kuhusu sisi kutoka katika mikono ya huyu mfalme wa Babeli, kuna kitu kilikuwa kimefichwa ambacho sikukuona kwa macho yangu. Swala kujiuliza, Daniel alipata wapi nguvu ya kwenda kusoma tena? Alipata wapi nguvu Daniel? Daniel alijuaje kwamba nimesoma? Kumbuka kuna muda Daniel alichukuliwa kwenda kusoma, si ndio? Au tumesahau hiyo sehemu? Mfungue na mimi kwanza. Nitafute. Ukifungua Daniel 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alafu tutarudi.
Daniel 1. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, na akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Sikiliza, amechukua vitu. Amechukua vitu. Ni kwamba hatusomi au amechukua vitu vyote vya nyumba ya nani? Amevipeleka wapi? Amevipeleka Shinari kwa Mungu wake. Kwa hiyo amechukua Biblia, kama ilikuwa kuna Biblia, amechukua vyombo vile vya kushiriki meza ya Bwana, amechukua kila kilichokuwepo katika nyumba. Kwa hiyo hata kitabu cha Yeremia kilichukuliwa. Kwa hiyo unabii haupo tena Israeli. Unabii uko wapi? Uko Shinari, Babeli. Endelea mstari wa 3.
Mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia uwafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Sikiza hapo hapo kwanza. Mfalme Nebukadreza akiwa amewachukua wako utumwani, kuna kitu kinaingia ndani ya Nebukadreza. Mungu amejua kuna kitabu kimefichwa anacho Nebukadreza, si ndio? Amekiweka kwenye maktaba yake, lakini hiko kitabu hakina faida kwa Wakaldayo wala watu wa Babeli. Hiko kitabu kina faida kwa watu wa Israeli. Lakini watu wa Israeli ni watumwa, hawana access ya kukaa karibu na mfalme ili wapate kile kitabu. Kuna kitu Mungu anakiachilia ndani ya Nebukadreza. Mungu analeta wazo ndani ya Nebukadreza. Na wazo ambalo analileta anasema, ingawa hawa ni watumwa, ngoja niwasomeshe watoto wao. Na inawezekana anasema niwasomeshe ili iwe rahisi mimi Nebukadreza kuwasiliana na jamii ya Israeli. Kipindi cha utumwa, Waingereza walipokuja, kuna babu zetu walichukuliwa kwenda kusoma Uingereza, si ndio? Pia hata kipindi cha Ujerumani, kusoma kwao ilikuwa wakija iwe ni rahisi kusaidia shughuli zao, matakwa yao. Yaani wakija babu zetu wawasaidie wazungu kuwatafsiria lugha, kuwasababishia shughuli za utawala ziweze kuendelea sawa sawa na wao wanavyotaka. Kwa hiyo Nebukadreza kuwasomesha hawa vijana haikuwa kwa sababu ya faida nyingine, ilikuwa kwa sababu ya faida yake. Lakini ndani ya faida yake kuna siri ya Mungu asiyojua Nebukadreza katika kutekeleza jambo lake. Wakati Nebukadreza anawaona vijana wazuri, wenye elimu, wenye ushawishi, ndio anaotaka kuwachukua, Mungu anakiona kitabu cha Yeremia katika kasri la Nebukadreza.
Na Mungu amwambie hata kina Daniel, kina Meshaki kwamba ninawachukua ili msome mkakisome kitabu. Wao wanaenda kusoma kama kawaida. Mungu hawaambii siri yake mpaka miaka 70 itimie. Lakini mstari wa kwanza, mwaka wa tatu tu baada ya kuchukuliwa. Twende na mahesabu. Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza pale anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausulu. Kwa hiyo ndani ya mwaka wa tatu kwa Nebukadreza kutawala, alienda akachukua watumwa, si ndio? Lakini unabii una miaka 67 umebakia kwenda kutokea. Alafu ndani ya muda wa miaka mitatu Mungu anaanza kuwatengeneza watu katika muda huo huo. Kwa hiyo kina Daniel inawezekana walikuwa na miaka 15 au 17 wakiwa vijana wadogo. Lakini Mungu anamwandaa Daniel kwa ajili ya miaka 70 mbele. Anamwandalia leo akiwa na miaka 15 ama 17. Sio kama naeleweka. Inaingia. Nataka nione tuko kwenye kukumbukwa na Mungu. Kwa hiyo wazo linakuja kwa Nebukadreza akiwa katika mwaka wake wa tatu. Kwa sababu ukitaka kuona miaka ni mingi, Danieli amekaa kwa marais wote watatu, wafalme wote, Nebukadreza, Dario na Koreshi. Manake ni vipindi walikaa hawa wafalme na vyote Danieli alikuwepo. Kwa hiyo ameanza na Nebukadreza, lakini kipindi cha Nebukadreza Danieli anachukuliwa arudishwe shule na Nebukadreza, na sio Israel, anarudishwa shule akiwepo Babeli. Kwa hiyo Mungu anatengeneza plani ya miaka 60 mbele, lakini anaanza leo akiwa mwaka wa 10. Mwaka wa 10 Mungu anatengeneza mpango wa miaka 70 mbele. Na Mungu hamuonyeshi Danieli kitabu akiwa na miaka 17 au 15. Hamuonyeshi. Ila kuna mchakato Mungu anampitisha kwa ajili ya kufikia hatima yake ndani ya miaka 60 mbele. Mstari wa 5.
Mstari wa
5.
5. Huyo mfalme akawaagizia posho chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Sikiliza. Katika vijana wote wa Kiisraeli kuna vijana wanne tu walionekana. Mmoja wao alikuwa Daniel. Sema Daniel.
Daniel.
Daniel anapata favor ya kuingia kusoma, kama ni degree, kama ni certificate, kama ni diploma, kama ni PhD. Anapata hiyo favor katika vijana wanne. Daniel anapata naye nafasi. Kwa hiyo ukimuuliza Daniel kwa nini umesomesha, atakwambia hili ni zali la mentali. Yaani vijana wote wa Kiisraeli ni mimi peke yangu nimebahatika kusoma. Ndugu yangu, sio zali la mentali. Una kazi ya kukomboa Israeli ndani ya miaka 60 ijayo. Ukiona kwenu ni peke yako umeweza kwenda shule, kijiji kizima kijaenda shule, jua kwamba una assignment ya Mungu. Kuna kitabu cha kukomboa familia yako kimefichwa. Unatakiwa kuja kuikomboa familia yako miaka 20 mbele. Inatakiwa jamii yako ibadilike. Ukiweza kuona kwamba katikati ya watu wengi peke yako ndiye una ushawishi. Soma sifa za vijana. Walikuwa na ushawishi, walikuwa wazuri wa sura, walikuwa na ujuzi. Ukianza kuona una kitu special tofauti na wenzako, sio kwa faida yako. Mungu kuna kitu anakiandaa ambacho kutumia ufahamu wako utakuja kuiokoa jamii yako. Uje watu tunakuaga tunadhani kwa kusoma ni wewe na familia yako. Sio wewe na familia yako. Mungu alikuwa na uwezo wa kukusaidia wewe ukapata zaidi ambavyo unavipata. Lakini amekuweka kwenye hiyo ofisi. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Kuna mtu anatakiwa kukumbukwa kwa sababu ya akili yako. Kuna mtu anahitajika kukumbukwa kwa sababu ya biashara yako. Ngoja nikwambie, hivi unadhani kufanikiwa kwenye biashara ni akili zako? Kuna watu wana akili ya biashara kuliko wewe. Lakini Mungu ameachia kwa sababu kuna mpango wake ambao anataka kutekeleza ndani ya miaka 60 ijayo mbele. Na Mungu anakuletea watu hata wao hawajui wanaingia kwenye mpango wa Mungu kukamilisha kusudi la Mungu. Sikiza, Nebukadreza angejua kwamba kuwasomesha hawa watoto wanakuja kufichua siri ya wao kuwa huru miaka 70, asingewapeleka shule. Kwa sababu nia ya Nebukadreza waendelee kuwa watumwa wake siku zote. Kwa hiyo kuna mtu anakuja kwenye maisha yako, inawezekana ni wa dini nyingine, inawezekana ni wa imani nyingine, usimfukuze. Katika kukufanya kazi na wewe au kukusaidia wewe, kuna sehemu anakusogeza wewe kufikia kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Wewe unajaribu kumuona Mungu kwenye mazingira. Usitake mlokole tu ndo aje kukusaidia kwenye maisha yako. Usitake Mkristo tu ndo aje kukusaidia kwenye maisha yako. Mungu anaweza kumtumia Nebukadreza mtaifa ili akurudishe wewe shule upate access ya vitu vya kimungu. Nimesema leo nafundisha. Unajua wakati naliandaa leo asubuhi nusu nibadilishe somo. Nikamwambia mke wangu, I said hiki kitu heavy. Mimi nabadilisha, mimi nahubiri leo. Akaambia hatutaki, tunataka utufundishe. Hata kama ni heavy. Kwa hiyo na wewe naomba ukimeze. Unajua kuna vidonge vyepesi, afu na ile midonge mikubwa hivi. Kuna siku nilimeza kidonge mpaka kikakwama hapo. Nikameza glasi ya kwanza akishuki. Kwa hiyo kilichofuata nikajipiga ngumi. Kuna mtu anasema, baba unatupata. Sasa uamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nebukadreza likaja wazo ndani yake la kusema nichukue vijana wa Kiisraeli wajifunze lugha ya kwetu ya Wakaldayo. Nebukadreza bila kujua anamkaribisha Danieli kuwa karibu na kitabu kilichoibiwa. Anamkaribisha Daniel karibu na library ambayo imehifadhi kitabu chenye maneno ya Yeremia. Kwa kumsomesha Daniel, anampa access Daniel akiwa anaingia, walinzi wasimuulize unaenda kufanya nini, kwa sababu ni mtu wao, anaongea lugha yao, anavaa kama wao, anakula kama wao, anacheka kama wao, lakini ndani kuna secret mission Mungu ameweka ndani ya Danieli. Kuna muda unatuona tunacheza kama wao. Mungu, ndugu yangu, mimi sio wewe. I have a secret mission to accomplish. Kuna muda unatuona tunavaa kama wao. Ndugu yangu, mimi sio nyie. Nina secret mission to accomplish. Kuna muda unatuona tumevaa vijinsi, tumevaa ndala, tumevaa t-shirt. Wanasema huyu ni kama sisi. Ndugu yangu, unanikaribisha, nina secret agenda ya kuokoa vijana. Ukiniona ninakimbia usiseme huyu amemwacha Yesu. Ndugu yangu, Mungu kuna secret mission amenipa katikati ya Wakaldayo usioiona. Nikija nimevaa suruali, nimevaa suti, nikaingia kwako utasema huyu mtumishi wa Mungu hatutaki kusikia neno lake. Lakini nikija nimevaa t-shirt, nimevaa kajinsi kamenibana, nimevaa sandals, ni rahisi ukanialika, ukanikaribisha. Katika kuongea kuna neno la maarifa la Mungu linaanza kuingia kwenye moyo wako. Linaanza kuingia kwenye moyo wako. Ndugu yangu, usiende kipendwa sehemu ambapo ni kwa Wakaldayo, nenda kama Wakaldayo. Kuna watu wanaitwa kwenye vikao vya biashara, wakifika tu shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio lugha ya Wakaldayo. Yaani kuna watu wapendwa wanaleta upendo mpaka kwa watu wasio wapendwa. Huna hekima ya nani? Biblia inasema Nebukadreza akasema wakafundishwe elimu ya Wakaldayo, waongee kama sisi, wavae kama sisi, wale chakula kama cha kwetu, kwa ajili yetu. Wao, Nebukadreza anajua ni kwa faida yake. Kumbe Mungu ana secret agenda kwa kina Meshaki, kina Shadrach, kina Danieli. Mungu hajakuweka kwenye hiyo ofisi ili ufanane sawa sawa na watu kwenye hiyo ofisi. Fanana nao, lakini know that you have a secret agenda ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu hajakupa hiyo title kwa ajili ya wewe kusema nitavaa suti. Swala la suti ni dogo sana. Mungu amekuachia kwenye hiyo ofisi. You have a secret agenda.
Kuhusu nyumba yenu, kuhusu jamii yako, kuhusu ufalme wa Mungu. Katika vitu alivyokosea anamchagua Daniel. Daniel, hey, mtu mwenye roho ya Mungu. Hawakuchaguliwa watu wa kawaida. Sikiza, katika interview ya watu 1000 ni nyinyi tu watatu mmepata nafasi. Jua kabisa sio swala la kawaida, sio swala la kimwili, ni swala la kiroho. Ngoja nikwambie, Tanzania tuko zaidi ya milioni 60, si ndio? Katika watu wachache. Ngoja niseme. Serikali kwa watu walioajiri inafika milioni 5? Haifiki. Si ndio? Nadhani ikizidi sana milioni 1.5 labda. Ajira zote za serikali. Sekta binafsi pia mzidi milioni 5, si ndio? Katika watu milioni 60, nyinyi milioni 3 umepata nafasi ya kuingia kwenye hiyo ofisi. Jua kwamba sio kwa nguvu zako, sio kutimiza tumbo lako. Kuna kitu Mungu anataka ukifanye kwa ajili ya jamii yako. Yaani ukianza kuwa na mtazamo huu, hautakaa ofisini kwako kizembe kizembe. Hautafanya biashara kizembe kizembe. Hautafanya chochote kwa sababu yako. Utajua kabisa nyuma yake kuna jambo Mungu anataka nilifanye ambalo amelificha. Na Mungu hafichui sasa hivi kwa sababu muda haujafika bado. Mungu amekukalia kimya. Ukitaka kujua kuna kusudi hapo, subiri, just wait, kuna muda utatokea. Ilikuwa ni rahisi kwa Daniel kugoma kwenda kusoma, lakini akaambiwa lazima uende kusoma. Kina Meshaki walikuwa wanakataa kwenda kusoma, lakini msukumo ukawekwa ndani yao, lazima ukasome. Ni kwa sababu gani? Mungu anatengeneza mlango katikati ya milango mingi iliyofungwa. Ujue Mungu atembea katika njia zao, Mungu anatembea katika njia yake. Mungu hamtumii Mbabeli, Mungu anamtumia mtu yule yule mwenye utumwa, ndiye Mungu anataka kumtumia alete uhuru. Umetoka kwenu Katavi huko, umepata sponsor, mtu anakusomesha shule da Mbezi Beach. Mshukuru wewe mtu anayekusomesha Mbezi Beach, kwa sababu bila yeye kujua kuna mlango Mungu anatengeneza kwa ajili ya kuja kuisaidia familia yenu ambayo iko Katavi. Hapa simsemi ndugu yangu Zamu. Ninachokizungumzia, kwenye nafasi yoyote angalia kusudi la Mungu, sijiangalie kusudi lako kwanza. Biblia inasema Nebukadreza akawachukua vijana wanne wa Kiebrania akawaingiza shule, wakasoma wakamaliza. Baada ya kumaliza kuna vitu vikaanza kutokea, promotion zikaanza kutokea. Ikafika kipindi mpaka Danieli akawa mkuu wa maliwali wote. Alafu Danieli anakaa ndani ya nyumba ya mfalme. Kwa hiyo Mungu kumbakisha Danieli ndani ya nyumba ya mfalme sio kwa sababu yake, bado Danieli hajakiona kitabu. Imagine Danieli anaenda kila siku library miaka 60 hakioni kitabu. Baada ya miaka 70 Danieli anakiona kitabu. Kuna vitu kwako vimefichwa, sio kwa sababu Mungu hataki kukuonyesha. Mungu anasubiria wakati na majira sahihi aweze kukuonyesha kwenye maisha yako. Kwa sababu akikupa sasa hivi au akikuonyesha sasa hivi, utapishana na muujiza wako. Alafu utaanza kutumia muda mwingi wa kuomba wakati Mungu anasubiria muda wake. Ashumu Daniel angeona kile kitabu ana miaka 25. Unadhani angekuwa anafanya nini? Kila siku afanye maombi mengine. Baba tunaomba rehema tufungue. Baba tunaomba rehema tufungue. Mungu anataka kutengeneza vitu vingine asingeweza kufanya kwa sababu Daniel yuko busy kuomba kuondolewa kwa sababu amekiona. Ameona majibu yake kabla ya wakati. Kuna majibu yenu yamefichwa yanasubiria mfike miaka 50. Kuna majibu yako yamefichwa unasubiria ufike miaka 70. Kuna majibu yako pia yamefichwa unasubiria ufike miaka 30. Kuna majibu yako yamefichwa unasubiria ufike miaka 40. Kila jambo Mungu alifanya kwa kusudi lake, sio makusudi yetu. Amempa access ya kusoma akiwa kijana, lakini anampa access ya kukiona kitabu akiwa mzee. Library hiyo hiyo anaenda hakioni kitabu. Kazi hiyo hiyo unafanya hupati promotion. Kazi hiyo unafanya huwezi kujenga nyumba. Kazi hiyo hiyo unafanya huwezi kusomesha watoto. Biashara hiyo hiyo unafanya na kuletea hasara kila siku. Hiyo hiyo unarudia inakuletea hasara kila kitu. Jua kwamba na unafanya vitu vyote, jua kwamba majira na nyakati havijafika kwako. Wewe endelea kuvumilia. Muda ukifika, Kitabu kile kile kuna peji ulikuwa unaivuka kila siku, ndio ambayo Yeremia ameiandika. Muda wao wa kukaa ni miaka 70. Tukirudi kule Biblia inasema hivi, Danieli kwa kuvisoma vitabu katika mwaka wa kwanza wa mfalme Dario. Huku tunaambiwa Danieli alipelekwa, alichukuliwa kijana akapelekwa shule kusoma. Kwa nini wakati anasoma kukiona kitabu? Muda wake ulikuwa haujafika bado. Ngoja nikwambie, ninaongea na watu ambao kila wanachokifanya kina fail. Ndugu yangu, kama umeomba toba, umeomba rehema, umetoa sadaka na mambo bado, wewe just hold on, muda wako utafika tu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Naomba nitolee mfano wa kakaangu Moti. Kuna kipindi Moti alikuwa anapitia maisha magumu sana. Kama Moti nadanganya, unasema nadanganya. Uongo?
Kweli.
Usione aibu.
Ukweli.
Ni ndugu yangu. Tunaishi pamoja da, tulikuwa tunaishi pamoja da, tumekuwa pamoja. Ni ndugu yangu. Kuna muda ilifika mpaka alikuwa anataka kuacha kazi. Kwa sababu kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa haimpi kipato kizuri sawa sawa na elimu yake. Kuna muda hadi akataka kuacha, abaki tu reality, awe mwajiriwa reality. Kwa sababu reality anaendesha maisha yake vizuri kuliko akiwa kule kazini. Alafu kuna siku akaenda kwa Daddy Bella, Daddy Bella akamwambia hauachi kazi, baki katika hiyo ofisi. Kuna mlango unaenda kufunguliwa lakini sio leo. Endelea kukaa hapo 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 Babeli. Endelea kusubiria. Akadhani ni masiara. Mungu akampa kitu, akaingia shuleni, akapata CPA. Miaka michache mbele, the same Mote huyu hapa amekaa mbele, akapata shift ambayo haijawahi kutokea kwenye maisha yake. Ilienda hivi tu, akatolewa da, akaja Dodoma. Ofisi aliyopo sasa hivi sihitaji, ila anabadilisha tu suti Mote sasa hivi. Kila Jumapili anabadilisha suti. Ni kwa sababu gani? Kuna kipindi cha kukaa na kusoma elimu ya Wakaldayo, lakini Mungu anakuandaa kwa sababu kuna breakthrough ameiachia miaka 20 mbele kwenye maisha yako. Sasa upate watumishi ambao wataliona kusudi la Mungu kwenye changamoto unayopitia. Alafu akwambie hivi, usitoke, endelea kukaa hapo hapo. Kwa sababu unapotoka unaenda kinyume na muujiza wako. Muujiza wako ukifika haukukuti wewe kwenye nafasi, unakukuta umeshaondoka kwenye ile nafasi. Danieli anapelekwa kwenye tundu la simba, anafanywa vituko vyote, lakini hatoki katika ufalme, katika jumba la mfalme, haondoki. Ndugu zake wanaenda kuchomwa moto, lakini yeye hatoki katika jumba la mfalme. Anaona kabisa wanaenda kuangamia, wale pale wanaangamia, lakini bado hatoki kwenye ile jumba. Mungu anampigania bado aendelee kubaki kwenye jumba la Nebukadnezar, kwa sababu kuna kitabu lazima Daniel akione, ndicho ambacho kina ukombozi wake. Unanyanyaswa kwenye hiyo ofisi, Mungu akutoe kwenye hiyo ofisi, kwa sababu anajua baada ya muda kuna waziri atakuja, ataliona jina lako, atakuchomoa hivi chap, alafu atakuketisha na wakuu. Lakini lazima uwepo hapo hapo Babel, usitoke Babel. Endelea kuvumilia hapo hapo Babel. Kama naeleweka mpunga hivi mikono. Na kama hunielewi kabisa punga mkono. Kwa hiyo wote mnanielewa. Ilipofika muda zaidi ya miaka 60, haikuwa swala la Daniel kuenda kusoma tena. Yaani kama mimi hapa uniambie nirudi shule, au sio mimi? Labda mzee Matelo hapa ana miaka tunashumu labda miaka 70. Alafu ambiwa rudi tena shule kusoma. Unajua sio, hawezi kukubaliana eh? Au mimi hapa nirudi nikasome form 5 wakati nimeshamaliza. Ni swala ambalo haliwezekaniki. Hata kwa Danieli halikuwa swala rahisi kurudi kusoma tena vitabu, kwa sababu muda wake Danieli umeshapita. Yaani narudije leo nikarudi library nianze kutafuta vitabu, nianze kusoma? Lakini Danieli akiwa katikati ya maombi, kuna kitu Danieli alizungumzishwa. Ndicho nataka uniangalie. Fungua na mimi.
Na mimi ile Danieli 9 nisomee mstari wa 22 na 23. Kitu kilichomsukuma Daniel kurudi tena kusoma vitabu.
Daniel 9:22 na 23. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Rudia tena.
Akaniagiza, akaongea nami, mstari 22. Akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi haya, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Sikiza. Ukisoma ile mistari ya mwanzo, anaelezea jinsi alivyoenda kuomba kwa Mungu. Kwa hiyo Daniel amepelekwa shule. Baada ya miaka 70 unabii umefika. Akiwa bado kwenye maombi, kuna kitu Mungu anamtuma malaika akilete kwa Daniel. Na kitu anachokileta anasema hivi, malaika anasema hivi, nimeagizwa, nimetumwa kwako Daniel. Sasa huyu Daniel inawezekana amemuona malaika, lakini wewe kuna sauti inaongea ndani yako. Inawezekana sio malaika ukamwona kama malaika. Anasema hivi, Daniel, nimetoka sasa ili nikupe. Biblia ya Kiingereza ndio imeandika vizuri. Inasema hivi, now I am now come forth to give this skill and understanding. Nimekuja nikupe ufahamu na maarifa. Sikuja kukupa nguvu za kuomba. Sikuja kukuambia ufunge. Sikuja kukuambia ukalale hekaruni. Nimekuja kukuletea skill and understanding. Biblia ya Kiswahili imetumia maneno mepesi, nasema akili na ufahamu. Lakini skill sio akili. Si ndio? Skill ni ujuzi. Yes. Nimekuja kukupa ujuzi. Kuna kitu ambacho Daniel ukijui. Nimekuja kukupa namna ambavyo unatakiwa ufanye na namna ambavyo unatakiwa kuelewa. Yaani katika ubongo wako kuna vitu vimepungua, nimekuja kuvijaza. Utakapokwenda kusoma, hautasoma kama miaka 20 ulivyokuwa unakisoma. Kitu kile kile ulichokuwa unakisoma, sasa hivi utakisoma with a skill and understanding. Sika naeleweka. Utakisoma katika ufahamu. Kuna kusoma kitu ukisoma kama gazeti, alafu kuna kusoma kitu kama ufahamu. Yaani kuna kitu unakiona, unasema katika hiki kuna vitu ninaviona. Malaika anamwambia Mungu ameniagiza sio kwamba uendelee kumuomba. Mungu anataka ujae ufahamu, ujae na ujuzi. Alafu anaendelea tena anasema hivi, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, ilitolewa order wakati unaomba. Na hiyo order inasema hivi, nami nimekuja kukupasha habari kwa maana unapendwa sana, basi itafakari habari. Habari gani? Ya ufahamu, ya akili, ya maarifa. Anasema na kuyafahamu maono yake. Biblia ya Kiingereza hapo inasema hivi, therefore understand the matter and consider the vision. Juu anasema nimekuja kukupa skills and understanding. Alafu hapa namwambia hivi, understand the matter, understand the situation, understand the way you are living, understanding.
Understanding, elewa. Sikiza, Daniel, sio swala la kubaki na kuomba na kulia Mungu awatoe. Go back, open the book. And when you read the book now, read with understanding. Read the situation. Understand the situation. Understanding line by line. Read it carefully. When you are reading it careful, you will start seeing the thing that you haven't seen before. Manake haikuwa nguvu ya Danieli, ila katika ujuzi wake Mungu aliongezea kitu katika ujuzi wake. Katika elimu aliyoisoma, Mungu aliongezea kitu cha kiroho katika kusoma kwake. Manake Mungu analeta majibu ya Danieli, anamkumbuka Danieli, anaikumbuka Israeli kupitia vitabu vilivyokuwa vimefichwa. Manake anamwambia hivi, katika vitabu vingi walivyochukua Israeli, achana na vitabu vyote, kwa sababu anakwenda with understanding, si ndio? Sasa hivi anakwenda na maarifa. Kwa hiyo hasomi kila kitabu. Kuna kitabu kimoja Roho anamuongoza kwamba chukua kitabu hiki. Ukikichukua kitabu hiki anamuongoza, fungua page ya 27a, soma hiyo paragraph, ndipo ambapo ukombozi wako upo. Mungu anaweza ukatoka hapa ukashangaa, anakuambia nenda Kibaigwa. Unafika Kibaigwa anakuambia kata kushoto. Unaenda anakuambia tembea kilomita 6. Unafika katika kilomita 6 anakuambia hili ndio shamba ambalo unatakiwa uanze kulima zabibu. That is understanding. Sio kwa akili yako. Kuna kitu Mungu anakusemesha ndani yako, na hapo Mungu ameanza kukukumbuka kwenye maisha yako. Ukianza kuona Mungu anakuambia andika barua kwenye shirika hili la kimataifa, lakini unajiuliza mbona Mungu sina qualification, mbona sina connection, mbona sina mtu? Usijiulize, kwa sababu kipindi hiko kuna malaika ametumwa kukuletea ufahamu kwenye maisha yako. Sikiza, Daniel anasema mwanzo wa maombi yako naliagizwa mimi Mikael, nani ya Gabriel. Mwanzo wa maombi yako niliagizwa nilete majibu, lakini majibu yako nikwambie yapo katika kusoma kwako, sio katika kuomba kwako. Kuanzia leo, kila sauti utakayokuwa unaisikia ndani usiichukulie kikawaida. Kuna jambo Mungu anazungumza na wewe kuhusu kukumbukwa kwako na yeye. Mungu anaweza akakukumbuka wewe kupitia dada yako wa nyumbani kwako wa kazi. Kuna neno anaweza akaliongea, ndipo breakthrough yako ilipo. Mungu anaweza kuongea na wewe akakwambia nenda kafanye project fulani ambayo hujawahi kuiwaza kuifanya. Kumbuka ni Mungu anaongea na wewe. Biblia inasema hivi, wewe upendaye sana, anasema nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Maana wewe unapendwa sana. Kwa hiyo Mungu kwa watoto wake anaowapenda lazima kuna information anawapa. Nilikuwa nasema ukiona Mungu hajaongea na wewe mwaka mzima, ndugu yangu hupendwi sana wewe. Hupendwi. Hebu mtafute Mungu akupende. Kwa sababu Mungu kwa watoto anaowapenda huletaga taarifa katika ndoto, huletaga taarifa kupitia watu wanaowazunguka, huletaga taarifa kupitia maono, huletaga taarifa kupitia watumishi, huletaga taarifa kupitia mazingira. Lazima kuna neno lako Mungu ataliachia. Sikiza, Mungu hakumjibu Daniel yeye kama yeye, Mungu alimtumia malaika. Malaika wako anawezekana sio malaika malaika, lakini malaika akawa ni rafiki yako wa karibu. Malaika yako anawezekana akawa ni bosi wako. Malaika wako anawezekana akawa ni mfanyakazi mwenzako. Mungu akamtumia kuleta majibu yako na ukawa umekumbukwa na Mungu. Kuanzia leo usiwaze kukumbukwa na Mungu tu kwenye maombi. Be sensitive. Sema sensitive. Kwenye chochote kinachotokea kwenye maisha yangu niwe makini kukiangalia. Uwe na maarifa. Unasema kwa nini anafanya hivi? Kuna message inaachiliwa kuhusu mimi. Kwa nini ameliongea hili? Kuna kitu Mungu ana communicate na wewe. Okay, assume Daniel angedharau, asingeenda kusoma vitabu. Manake aina ya maombi yake angekuwa yale yale. Baada ya kusoma vitabu, maombi ya Daniel yalibadilika.
Daniel alianza kuomba with demand. Hey, Mungu, miaka 70 imefika, tutoe. Mungu, nimesoma vitabu. Anasema unabii wa Yeremia uliouandika nimeusoma na nimeuelewa. Yeremia hajaongea yeye, uliongea wewe. Ulisema miaka 70 ikifika utatutoa. Mungu tutoe, tutoe. Lakini mara kwanza alikuwa anaombaje Daniel? Hajui kama miaka imefika. Kwa hiyo naomba tu Mungu turehemu. Mungu turehemu. Ndio maana unaweza ukawa unaomba kanisani miaka yote lakini hauombi sawa sana mapenzi ya Mungu. Na huwezi kupata hayo majibu. Mungu atishiwi na wewe kuomba masaa mengi. Mungu atishiwi na wewe kulia. Mungu atishiwi na wewe kusononeka. Mungu anatishiwa na wewe ukiomba kwa hoja. Sio kama naeleweka. Yaani uombe Mungu anataka umbane. Yaani Mungu anataka umbane kwenye maneno yake. Mungu ulisema yeyote atakayekutumikia utamheshimu. Baba, mbona ninakutumikia huniheshimu? Maana yake uliongopa Mungu. Mungu anashtuka. Anasema huyu mtoto wangu anajua anachokiomba. Mungu ulisema watoto wangu watalindwa na wewe. Mpelekee hoja. Mpelekee hoja. Daniel alipoanza kuomba, alikuwa anaomba akiwa na nini? Na ufahamu, understanding. Kwamba sasa hivi nina umaarifa, nina ujuzi wa kuomba. Siombi kama nilivyokuwa naomba jana. Baada ya kuvisoma vitabu, soma pale anasema baada ya kuvisoma vitabu, lakini alikuwa tayari amejazwa maarifa na Roho Mtakatifu. Aliposoma akavielewa. Manake wenzake watatu walikuwa wanasoma hawaoni, ila yeye aliposoma, kwa sababu amewekewa roho ndani yake, aliona vitu ambavyo wenzake hawavioni. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huyu roho ambaye alishuka kwa Daniel akashuke ndani yako. Roho ya maarifa ikashuke ndani yako. Roho ya skills ikashuke ndani yako. Roho ya ufahamu ikashuke ndani yako. Roho ya maarifa ikashuke ndani yako. Ukaone vitu ambavyo wengine hawavioni. Ukaone vitu ambavyo wengine hawajaweza kuviona. Ukaguse vitu ambavyo wengine hawajavigusa. Ukafike sehemu ambapo wengine hawajafika. Sio kwa nguvu zako, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Mungu akishafanya, utajuaje Mungu amefanya? Mbali na Danieli kujua hii siri, hawakutoka utumwani. Hawakutoka utumwani. Ila Daniel aliendelea kuomba. Wakati wa kuomba kwake, nifungulie Kumbukumbu la Torati. Tunamalizia. Kumbukumbu la Torati 2:36. Kumbukumbu la Torati 2:36 mstari wa 23 na 24.
Kumbukumbu la Torati 2
36 23, 22 na 23.
Kumbukumbu la Torati 36.
2:36.
2:36. Biblia inasema kutoka Aroeri
Yeah. Kumbukumbu la Torati 2, yani Sura ya pili.
sura ya pili.
Yeah. Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati. Oh, sorry.
Nyakati wa pili.
Mambo ya Chronicles ndio oho. Lugha gongana. Mambo ya Nyakati, sio Kumbukumbu. Mambo ya Nyakati wa pili 36 22 na 23. Second Chronicles 36 22 23.
Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati 36 mstari wa 22. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi.
Sikiliza. Tumesema alianza mfalme nani?
Nebukadneza.
Alafu akafuata nani? Sasa tupo kwa Koreshi. Mfalme wa tatu na Daniel yupo, si ndio? Bado Daniel anasukuma maombi. Huo ni mwaka labda wa 60 au 70. Wafalme watatu wanapita. Jambo halijatokea. Sasa wewe miaka 5 tu unalia. Endelea.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa.
Sikiliza, anasema ili neno lililotamkwa na Yeremia liweze kutimia. Sikiliza, halikutimia mpaka Danieli alipojua siri na kuomba. Si tumejifunza eh? Danieli akarudi akavisoma vitabu akajua, akaomba. Katika kuomba kwake Danieli, Mungu hasemi na Danieli. Mungu anamtafuta mfalme, anaenda kuongea naye kwa sababu ya maombi ya Danieli aliomba katika hoja. Mungu ukiomba hapa, inawezekana Mungu asikujibu hapa. Mungu akamtafuta mtu ambaye yuko Kigoma, akaja na majibu yako. Imagine Danieli anaomba hapa, alafu majibu anaenda kupewa mfalme Koreshi, kwa sababu ya Danieli alipokuwa anaomba akimkumbusha Mungu kuhusu neno ya Yeremia, kuhusu unabii wa Yeremia. Alafu Mungu hamjibu Danieli kwa sababu Danieli yuko chini ya falme, chini ya mamlaka, hawezi kutoka. Mungu anadili na mtu ambaye yuko katika falme. Majibu yako Mungu humtafutaga mtu sahihi ili aweze kumpa majibu yako. Kwa hiyo usilazimishe Mungu apitishe majibu yako kwa Pastor Godfrey. Inawezekana mimi nisiwe mtu sahihi kwenye majibu yako. Usimtafute shoga yako ndio akupe mtaji. Inawezekana mtaji unaotafuta na Mungu anaotaka uwe nao, shoga yako hana. Kuna mtu Mungu amemwandaa. Kwa hiyo Daniel anaomba, alafu Mungu anaenda kumsemesha Koreshi. Endelea.
Bwana akamwamsha roho ya Koreshi mfalme wa Uajemi.
Sikiliza. Mungu anaiamsha roho ya mfalme Koreshi. Hiyo roho ilikuwa wapi? Ilikuwa imelala. Ilikuwa imewasahau Israeli. Ora pashata. Ukiwa unaomba wewe, mtu mwenye majibu yako, Mungu huwaga kuiamsha roho yake. Kuna mtu ana majibu yako, ataanza kusukumwa kuhusu wewe. Ataanza akikuangalia anasema, huyu kwa nini anatembea kwa miguu? Huyu kwa nini hana kazi? Mtu anaanza kukuwaza wewe badala ya kuwaza familia yake. Mtu anaanza kukuwaza wewe badala ya kuwaza watoto wake. Jua kwamba roho yake Mungu ameiamsha kwa sababu ya maombi yako. Mungu anakukumbuka sio kwa wewe kukupa majibu, ila kwa mtu kuandaliwa akupe majibu yako. Kuanzia leo usio unaona watu wa kawaida. Ona kila mtu ni Mungu anamtumia, ni mtumishi wake kukuletea majibu kwenye maisha yako ambayo umekuwa ukiyatafuta. Kwa hiyo be careful na nini unaongea naye. Usimjibu vibaya, usiongee vibaya na mtu yoyote, kwa sababu wenye majibu yako hawaandiki hapa ninatembea na majibu yako. Ila Mungu wekaga majibu yako ndani yake bila hata yeye kujua kwamba ana majibu yako. Haujawahi kuendaga sehemu mtu anatokea tu anakusaidia afu hata umjui. Anasema say, hey, peleka pale, peleka pale. Ukimaliza njoo uniambie, nitakukuunganisha na fulani kwa sababu fulani atakuunganisha na fulani. Unajiuliza, jamani, huyu mtu simjui, hanijui, lakini nashangaa anataka kunisaidia. Jua kabisa roho yake imeamshwa. Hey, na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye ana majibu yako, roho yake ikaamshwe. Roho yake ikaamshwe. Asipate amani mpaka ametimiliza jambo lako. Asilale mpaka ameleta majibu yako. Asiwe kimya mpaka ameleta majibu yako. Haijalishi yuko wapi, roho yake jioni ya leo ikaamshwe. Kuna watu wengi wana majibu yetu, ila kikubwa tu roho zao hazijaamshwa. We declare, we decree and declare, roho zao ziamshwe, wakapate kuwa na kukutafuta wewe kwa namna yoyote, wakakutafute tu. Koreshi akasemaje?
Bwana akamwamsha roho yake Koreshi, mfalme wa Uajemi, Hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia.
Sikiliza, nataka ukielewa kitu cha kiroho. Koreshi ana declare, anasema nilipewa falme zote za dunia. Huyu ni mfalme wa Uajemi, eh? Nataka ushike hilo. Ni mfalme wa Uajemi, anasema falme zote za dunia nimepewa, ziko chini yangu. Ehe.
Naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
The same watumwa wanahitaji, sio watumwa hawa ni
mataifa.
Sio mataifa. Hivi Waingereza tunahitaji walivyokuwa tunahitaji wale wakoloni. The same wakoloni eti leo hii wanataka kujenga mji waliouharibu. Sisi tulisoma kule mji uliokuwa ukiwa usiokaliwa na mtu. The same mfalme wa tatu badala ya Nebukadreza anaamka anasema nyumba ya Yerusalemu ikajengwe. Sio swala la kawaida. Inajengwa, nani anatakiwa kwenda kukaa? Manake Israeli watoke kwetu warudi kwao, na wakirudi kwao wakute mji tayari umeshatengenezwa. Hey, Mungu anakutengenezea njia kwa sababu wewe umeomba. Mungu anawainua kina Koresh, wanakutengenezea mazingira ya kazi kabla hujaingia katika hiyo ofisi. Mungu anawainua kina Koresh, wanakutengenezea connection za biashara kabla wewe hujaingia kwenye hiyo biashara, kwa sababu umeomba katika nafasi, katika hoja. Anasema hivi, na falme zote, akaandika barua kwa falme zote. Ukisoma kitabu cha Daniel kule mbele, Biblia inasema Daniel alipokuwa anaomba, maombi yake yakazuiliwa. Biblia inasema mfalme wa Uajemi, si ndio? Alizuia maombi ya nani? Ya Daniel kwa siku 21. Ameyazuia. Biblia inasema mpaka Mikaeli alipokuja kupigana kumsaidia Gabrieli, akamuondoa yule mfalme, ndipo Gabrieli akapita. Kwa hiyo Koreshi sio mfalme kama wafalme wengine, ni mfalme katika ulimwengu wa roho. Anaposema falme zote, hazungumzii falme za marais wa kawaida, anazungumzia falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anaposema nimeandika barua, manake falme zote za ulimwengu wa giza wanaambiwa kuanzia leo msiwaguse watoto wa Kiisraeli, kuanzia leo msiwaguse watoto wa Yuda, kwa sababu roho yangu haiendani na nyinyi tena. Sio kama unanielewa. Yaani wachawi wanageuka kinyume na wachawi wenzao. Mchawi mkuu, Biblia inaposema Koreshi anasema mimi ndiye mfalme chini ya falme zote. Manake mimi ndiye mganga na mchawi chini ya waganga wote duniani. Mungu hakudili na mganga mdogo, Mungu alidili na kiongozi mkubwa wa waganga. Anajua nikimbadilisha roho yeye, amewabadilisha wengine wote. Mungu hatopigana na maadui zako mmoja mmoja. Mungu atamtafuta adui yako mkubwa, bosi wao, afu Mungu anambadilisha roho. Akimbadilisha yeye, ni rahisi bosi kutoa oda kwa vibaraka wake wengine wote. Wanamwambia mwachie Beatrice apite hapo, mwachie Beatrice aende hapo, mwachie Dennis aende hapo, acha kumzuia. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuna roho ya Koreshi imebadilishwa. Ukianza kuona vitu vyako vinakwenda, sikiza. Daniel aliomba maombi siku 21, Koreshi amembania. Kasome kule mbele Daniel. Anasema Gabriel anakuja anamwambia kwa siku 21, kuanzia siku ya kwanza maombi yako yalishajibiwa. Ila mfalme wa Uajemi aliyazuia maombi yako. Kwa nini aliyazuia maombi yake? Ni kwa sababu mfalme wa Uajemi hakubadilishwa roho. Sasa hivi Daniel hana haja ya kufunga siku 21 apokee majibu. Ila Koreshi mwenyewe atamjengea Daniel mji ambao Daniel alikuwa anatamani kujenga. Hautashindana wewe. Hautatafuta hiyo miradi, ila watakutafutia miradi kukuletea, kwa sababu Koreshi amebadilishwa roho. Vita katika ulimwengu wa roho huaga ni Mungu mwenyewe anapigana kwa ajili yako, sio nguvu zako hata kidogo. Wewe muombe Mungu, usishindane na nguvu. Muombe Mungu, usishindane na nguvu.
We muombe Mungu, kaa katika mapenzi ya Mungu, kaa katika, mpelekee Mungu hoja. Alafu Mungu akizipima hoja anasema kwa hoja hii lazima Koreshi nimbadilishie roho awe sawasawa na kitu ambacho Daniel anakitaja. Usishindane kumbadilisha roho bosi wako, hautaweza kumbadilisha roho bosi wako. Usishindane kumwombea aokoke, aokoki. Unanielewa? Alafu hata akiokoka haimaanishi kwamba atakupenda. Kwani una walokole wangapi marafiki zako wanakuchukia? Swala sio status yako ya kiroho. Swala ni Mungu kukuachia breakthrough kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye hata sio mlokole, akambadilisha roho akawa zaidi ya mlokole, akakupa support ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako. Mungu anaweza akamtumia mpagani mtaifa huko, lakini kikubwa roho yake iamshwe. Kwa hiyo usitake watu wawe wa Kristo kama wewe waweze kukusaidia. Acha wakae na dini zao, acha wakae na imani zao. Kikubwa roho zao ziamshwe. Zikiamshwa, Mungu atakukumbuka kupitia wewe. Mungu atakupa favor kupitia hao watu. Utapata majibu yako kwa sababu ya Koreshi, na ni kwa sababu Mungu amembadilisha roho yake. Ni maombi yangu mchana wa leo tunapoenda kumalizia, Mungu akakukutanisha na watu sahihi. Usahihi wao usiwe katika dini, usiwe katika mahusiano ya kawaida. Usahihi wao uwe katika roho zao. Roho yako iendane na roho zao. Unachokiamini wewe kiendane na wao wanachokiamini. Wakathamini kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakathamini kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Mungu akakukumbuke kwa sababu umekaa katika nafasi yako. Mungu akakupe majibu yako kwa sababu umemuomba Mungu sawasawa na mapenzi yake. Mungu akakumbuke miaka yako ambayo umekaa katika utumwa. Mungu akakumbuke miaka yako ambayo umekaa katika shida. Mungu akakumbuke miaka yako ambayo imeliwa na wadudu. Mungu akakumbuke miaka yako uliyopoteza. Mungu akakumbuke hasara zako ambazo umepoteza. Mungu akakumbuke machozi yako ambayo umekuwa ukimlilia. Mungu akakumbuke kuamka kwako usiku na kumlilia. Mungu akakumbuke namna ambavyo umekuwa ukifunga kumtafuta yeye. Mungu akakumbuke namna ambavyo umepiga magoti na kumlilia yeye. Mungu akakumbuke sadaka zako. Mungu akakumbuke kuwasaidia yatima. Mungu akakumbuke namna unavyowasaidia wajane. Mungu akakumbuke kila sadaka ambayo umekuwa ukitoa. Na katika kukumbukwa huko, Mungu akakuinulie watu. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, popote ambapo wako kina Koresh. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, popote ambako wako kina Koresh, popote ambapo Koresh yupo, akakutafute. Popote ambapo Koresh yupo, akafanye vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya. Popote ambapo Koresh yupo, akajenge mji kwa sababu yako. Popote ambapo Koresh yupo, akakutafutie kazi. Popote ambapo Koresh yupo, akakutafutia watu sahihi ambao utaconnect nao. Popote ambapo Koresh yupo, roho yake ikaamshwe. Popote ambapo Koresh yupo, asipate amani mpaka amekutana na wewe. Koresh asipate usingizi mpaka amekutana na wewe. Koresh asifanye kitu kingine chochote mpaka amemjengea nyumba Mungu wako. Koresh asifanye chochote mpaka amekupa support kwenye maisha yako. I declare and declare. I declare and declare. I declare and declare favor katika nyumba hii. Favor kwa watoto wa Mungu. Favor kwa watoto wa Mungu. Favor kwa watoto wa Mungu. Mwaka huu katembee na hii neema juu ya neema. Mungu akakumbuke katika kazi yako. Mungu akakumbuke katika biashara yako. Mungu akakumbuke katika ndoa yako. Mungu akakukumbuke kwa watoto wako. Mungu akakumbuke miradi yako. Ukatembee na hii favor. Ukatembee na hii favor. Ukatembee na hii favor. Nyayo zako zikaguse sehemu sahihi. Miguu yako ikaingie sehemu sahihi. Sauti yako ikapate kibali. Mataifa wakajua kwamba kuna mtoto wa Mungu, kuna sauti yenye utii katikati yetu. Watakapoongea watu wengi, sauti yako ikatofautishwa. Maneno yako yakawe maneno yenye munyu. Utakapoongea watatamani sauti yako isikike. Utakapolia wakakione kilio chako. Wakathamini kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakathamini kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Wakathamini potential ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Ikawe kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Ninaondoa kila limitation kwenye maisha yako. Ninaondoa kila kikwazo kwenye maisha yako. Ninaondoa kila giza kwenye maisha yako. Ninaondoa kila ugumu kwenye maisha yako. Ninakutamkia mema. Ninakutamkia mema. Ninakutamkia mema. Ninakutamkia mema. Ukatembee na mema ya Mungu. Ukatembee na blessings za Mungu. Ukatembee na kusudi la Mungu. Ukatembee na nguvu za Mungu. Kila vifundo vilivyokuwa kukwamisha, kila kikwazo kilichokukwamisha, kila kikwazo kilichokukwamisha, leo ninakiondoa iko kikwazo. Leo ninakiondoa iko kikwazo kwa sababu Mungu amekukumbuka. Leo ninaondoa iko kikwazo. Kila kifundo kwenye miguu yako, kila kifundo kwenye biashara yako, kila kifundo kwenye kazi yako, kila kifundo kwenye ndoa yako, kila kifundo kwenye afya yako, in the mighty name of Jesus Christ. Mkono wa Bwana kunyanyua hapo ulipo. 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 Simama na utembee. Simama na usogee. Simama na usogee. Simama na usogee. Simama na upige hatua. Simama na upige hatua. In the mighty name of Jesus Christ. Wanaotakiwa kurudi shule mwaka huu wakarudi shule. Haijalishi scholarship itatokea sehemu gani. Haijalishi sponsor atatokea sehemu gani. Wote wanaotakiwa kurudi shule wakarudi shule mwaka huu. Wote wanaotakiwa kuanza biashara wakaanze biashara mwaka huu. Haijalishi mtaji utatokea wapi. Haijalishi nani atakayekuletea fedha. I declare, I declare, ukaanze hiyo biashara. Ukaanze hiyo biashara. Ukaanze hiyo biashara. Mungu amekukumbuka kwenye biashara yako. Wanaotakiwa kupeleka CV zao na barua zao, ninaziwekea mihuri. Ninaziwekea mihuri. Ninaziwekea mihuri. Ofisi utakayopeleka wakaipokea hiyo CV. Ofisi utakayopeleka wakaipokea hiyo barua. Ofisi utakayopeleka wakaipokea hiyo CV. Ofisi utakayopeleka wakaipokea hiyo barua. Wakakutafute wewe katika wengi. Wewe Daniel ukaonekane. Katika wana wengi wa Israeli wewe ukaonekane. Wewe ukaonekane. Kwa sababu kuna kusudi la Mungu ndani ya hiyo kazi. Kuna kusudi la Mungu ndani ya hiyo kazi. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Umetukumbuka leo kupitia kina Koresh. Umetukumbuka leo kupitia kina Dario. Umetukumbuka leo kupitia kina Nebukadreza. Umetukumbuka leo tukiwa utumwani, lakini bado umetukumbuka. Umetukumbuka bado tukiwa kwenye shida. Umetukumbuka bado tukiwa kwenye changamoto, lakini Baba bado umetukumbuka. Kwa sababu kuna breakthrough inaenda kutokea. Kuna breakthrough inaenda kutokea. Na tutasema si kwa nguvu zetu wala si kwa akili yetu, ila ni kwa yeye atendaye kazi ndani yetu. Tutasema sio sisi aliyetujengea mji, ila ni Koresh aliyeamshwa na Bwana ndiye aliyetujengea mji. Sio sisi ambao tulipata hii kazi, ila Mungu alimwandaa mtu akatupa hii kazi. Sio sisi ambao tulipata nafasi mbele ya wakuu, lakini ulimwandaa mtu tukapata hii kazi mbele ya wakuu. Baba, tutajua ni wewe umefanya, kwa sababu sisi bado tupo kwenye changamoto zile zile, lakini umetuondoa. Chochote ambacho mtoto wako katika hii nyumba amekuwa kikiomba kikatokee na kutimia, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.